Kama mnavyofahamu kwamba leo ni siku dunia nzima inaadhimisha siku ya haki za binadamu. Sasa katika siku kama hii, tunapoadhimisha siku ya haki za binadamu, mataifa mbalimbali huwa yana tafakari, mataifa moja moja na jumuiya za kimataifa huwa yanatafakari wapi tulipotoka, wapi tulipo na wapi tunaelekea katika harakati za kuhakikisha haki za binadamu zinalindwa, zinatetewa na hazivunjwi. Na haki za binadamu kwa ufupi tu ni haki anayoipata binadamu kwa fakti ya kwamba yeye ni binadamu. Yaani ule ukweli tu kwamba wewe ni binadamu, basi una haki zako. Si haki ambazo zipo ambazo baadhi ya mataifa wameziainisha kwenye katiba, wameziainisha kwenye sheria mbalimbali, lakini hata zisipowekwa kwenye katiba, the fact kwamba wewe ni binadamu, basi haki hizo unakuwa nazo. Na kwa ufupi tu nyingi, kama mfano haki ya kuishi na haki nyingine kama hizo. Sasa katika nchi yetu Tanzania ikiwemo Zanzibar, baadhi ya haki hizi zipo kwenye katiba zetu. Kwa mfano katiba ya Jamhuri ya Muungano ile mwaka 77 na katiba ya Zanzibar ya mwaka 84. Haki hizi baadhi zimeainishwa, lakini si hiyo tu kwenye katiba. Tanzania kama nchi imeridhia mikataba mbalimbali inayolinda haki hizo za binadamu na itifaki mbalimbali. Moja kati ya itifaki inayohusiana na haki za binadamu ambazo Tanzania imejisubscribe nazo ni itifaki iliyoanzisha Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Sasa mahakama hii kwa bahati nzuri imekuwa makao makuu yake imekuwa hapa Tanzania. Kwa wale ambao wamefika Arusha, kama unaelekea airport ya Kisongo, ndipo yalipo makazi ya Mahakama ya Afrika inayoshughulika na masuala ya haki za binadamu na watu. Eleza yafuatayo kama msimamo na maelezo yetu. La kwanza, tunamnasihi sana Rais Magufuli na serikali yake kutafakari upya hatua hiyo na madhara yanayotokana na hatua hiyo. Wawafikirie wananchi, wawafikirie wananchi na raia ambao walikuwa na fursa wa kutumia mahakama. Uzuri ni kwamba kujitoa huku ni kujitoa kuwanyima wananchi fursa. Sasa kama ni serikali inayosema inajipambanua na watu na wanyonge, sasa kwa nini leo wakatishe wanyonge wasitumie forum halali kabisa iliyokuwepo kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa ulioridhiwa na bunge letu la Jamhuri ya Muungano? Kwa hiyo nafikiri serikali itafakari upya. Lakini tunatoa rai kwa wabunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kujali itikadi za siasa, kuihoji serikali juu ya hatua hiyo waliochukua bila ya kupata ridhaa ya bunge letu, kama ambavyo bunge liliridhia itifaki hiyo. Unajua mikataba hii ya kimataifa kabla nchi haijajisubscribe nayo, huwa inapelekwa bungeni kwa ajili ya bunge kutoa ridhaa ya kuridhia nchi au serikali ijisubscribe nayo. Sasa tunashangaa kwamba bunge lilitoa ridhaa, lakini leo serikali yenyewe, pengine Rais Magufuli kwa kushauriana na Profesa Kabudi, wameamua kutoa. Sasa tunawaomba wabunge waihoji serikali, kitu gani kilichowafanya wajitoe kwenye requirement ya ibara ya 34(6). Na hili ni muhimu sana, ndio bunge litaonyesha nguvu yake na kujenga heshima yake. Lakini la tatu, tunawatia moyo na kuwataka wananchi na mashirika yasiyo ya kiserikali kutokukata tamaa na waendelee na harakati ya kupigania na kuzilinda haki za binadamu kwa njia nyingine zilizobaki, huku wakiendelea kutoa shinikizo kwa serikali kutafakari upya hatua yake ya kujiondoa kwenye masharti ya ibara ya 34. Tunafahamu kwamba waathirika wakubwa wa hatua hii kama nilivyosema ni mashirika binafsi na watu binafsi, mashirika yasiyo ya kiserikali na watu binafsi. Sasa hawa ndio waathirika. Sasa sisi kama chama tunawatia moyo wasikate tamaa, yaani wasione kwamba forum ile Imekufa ndo wakaacha kupambana kupigania haki za binadamu. Waendelee kupigania haki za binadamu katika forum nyingine zilizopo zinazopatikana, huku ikienda sambamba na kutoa shindikizo. Kwa pamoja tutoe shindikizo kwa serikali waweze kutafakari upya hatua hii na hatimaye kurudi kuruhusu kama ilivyokuwa awali. Mwisho kabisa, leo tulikuwa tunaadhimisha siku ya haki za binadamu. Mtakumbuka kwamba hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli aliteua Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Lakini tangu tume hii imeteuliwa tumekuwa tukiona iko kwenye ziara ya kujitambulisha tu na kufanya semina elekezi. Nafikiri sasa watoke kwenye hiyo fungate. Kuna kila kukicha haki za watu zinavunjwa katika nchi hii. Waende kufanya kazi ya kusimamia viapo vyao, ya kusimamia mandate waliopewa kwa mujibu wa sheria. Wamalize tena kufanya ziara za kujitambulisha kwa viongozi, kwa wadau. Tume inajulikana, haijaanza leo, sio mpya. Kwa hiyo waende field wakafanye kazi. Sisi ACT Wazalendo tumechagua kulizungumzia hili siku ya leo ikiwa tunaadhimisha siku ya haki za binadamu duniani. Tunajiuliza na tunaleta hii tafakuri kwa sababu mjadala hata kama ukizungumzwa watoto wakazungumza siku ya mwanzo haina maana kwamba ni umeisha. Tunasema ni jambo lenye kuendelea na tutaendelea. Hata kama tumezungumza baada ya wiki mbili tutaendelea kulizungumza, lengo ikiwa ni kutaka serikali itafakari upya hatua hiyo na kurudi katika mahitaji, katika kujifunga na mahitaji ya ibara 34(6). Kwa hiyo swala si lini limezungumzwa, lakini tunasema ni right moment wakati taifa linaingia kwenye maadhimisho na kutafakari haki za binadamu, tunataka tafakuri hii ya siku ya leo iende pia na hatua hii ya serikali, na ndio maana tumechagua kuzungumzia siku ya leo. Swala la pili ni kwamba tunawasaidiaje watu. Nafikiri kama chama hatuna namna ya kuwasaidia, lakini tunasema kwanza kupitia mbunge wetu ambaye ni kiongozi wa chama kulizungumza hili bungeni, kuihoji serikali na kutoa mashinikizo. Na tumesema hapa kwenye sehemu ya mwisho ni kwamba watu wasikate tamaa, waendelee kuzitumia forum zilizokuwepo. Bado imefungwa, lakini bado watu wanaweza kwenda mahakama za ndani mpaka mahakama ya rufaa. Lakini vile vile watu wanaweza kutumia mahakama ya Afrika Mashariki, EACJ. Zipo mahakama zitakazotumika. Watu waendelee, wasikate tamaa, lakini hii mahakama ya Afrika ya haki za binadamu na watu ina umuhimu wa kipekee kwa sababu inadili specifically na masuala ya haki za binadamu.